Linaweza likakutokea wakati wowote. Tujitahidi kuwa makini kushika sheria za shule. Tuwaheshimu walimu jamani, tuna muda mfupi tu wa kukaa shule. Tusiwatunishie mabega hao walimu, ni wazazi wetu. Hata kama unalingana naye lakini ni mwalimu, mpe heshima yake anayostahili. Baada ya kusema hayo, asanteni kwa kunisikiliza. Napatikana kituo cha polisi pale Oysterbay. Ukiuliza Dr. Yatosha, una changamoto za mahusiano, unahitaji ushauri, nitakushauri na nitakusaidia pia njia nzuri ya kupita. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Awi awa. Ukatili ni uhalifu na waathirika wakubwa ni nyie vijana. Nikisema ukatili ni uhalifu, ina maana unaweza ukawa uko kwenye daladala, jamaa akaja akakushika namna hii, eh? Hilo ni kosa, huo ni ukatili. Na matendo ya ukatili haya yanatakiwa yaripotiwe. Utajiuliza, nani anaweza kunifanyia ukatili? Wapo watu, yaani mtu yoyote anaweza kukufanyia wewe ukatili. Ukiwa hapa chuoni unaweza kufanyiwa ukatili na mwanafunzi mwenzio, unaweza kufanyiwa ukatili na mwalimu. Ukiwa kwenye daladala utafanywa ukatili na dereva, msafiri mwenzio, kondakta. Lakini sasa ni wapi pa kwenda kutoa hizi taarifa? Usikae nazo, ili tuweze kukomesha hivyo vitendo au hayo matukio. Toa taarifa pale pale ulipo. Zipo namba za simu ambazo huwa zinaachwa, lakini kuna wenye viti wa serikali za mtaa wako kila mahali, lakini pia wapo ma social welfare, unaweza kutoa taarifa kwao, lakini pia yupo polisi kata wetu ambaye unaweza kumpa taarifa, lakini pia kama ni nyumbani yupo mzazi mlezi, lakini pia hata yule ndugu yako wa karibu ambaye unamwamini unaweza ukamwambia, bwana, kuna jambo ambalo limetokea. Nikueleze kidogo, sisi kama jeshi la polisi tunafanya kazi kwa kupewa taarifa. Tunafanya kazi kwa kupewa taarifa. Taarifa tunazipata wapi? Kutoka kwenu, kutoka kwa mwananchi mmoja mmoja ndio anatuletea taarifa. Na ukitoa taarifa mapema, ina maana sisi tumezuia uhalifu. Ukitoa taarifa mapema, ina maana sisi tumezuia uhalifu. Ina maana tutakuja, tutahakikisha yule mtu tunamchukua, tunamtia nguvuni, alafu taratibu zingine zinaendelea. Kwa hiyo wewe kama mwananchi hakikisha unashirikiana na jeshi la polisi ili kuweza kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Nashukuru kwa kunisikiliza.
Wanafunzi awi awi. Afande kamishna msaidizi wa jeshi la polisi, mkuu wa polisi jamii mkoa wa Kinondoni, Afande Wendo. Lakini kuna makamu mkuu wa chuo, afande mkuu wa polisi wilaya ya Kinondoni, polisi jamii na Dokta Yatosha. Itifaki imezingatiwa. Kwa jina naitwa mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Christopher Newton Mwambona. Ni msaidizi wa mkuu polisi jamii mkoa wa Kinondoni ambaye yupo mbele yetu hapa. Kwa hiyo tumekuja hapa kutoa elimu, kushirikiana na nyie. Najua wenzangu wameshatangulia kuongea mengi, lakini mimi naomba sasa nijikite tunapozungumzia huo ukatili. Kuna aina nne za ukatili wa kijinsia. Aina ya kwanza ni ukatili wa kimwili. Hairuhusiwi wewe kumpiga mwenzako. Ukimpiga mwenzako ule ni ukatili wa kimwili, lakini pia sheria imekataza. Aina ya pili ni ukatili wa kisaikolojia au wa kiakili. Hairuhusiwi wewe kumsimanga mwenzako. Hairuhusiwi wewe kumtukana mwenzako. Hairuhusiwi wewe kumpa mwenzio lugha ya fedhea. Hiyo hairuhusiwi. Aina ya tatu ni ukatili wa kiuchumi. Ukienda kwenye katiba ya nchi ibara ya 20, ibara ya 24 imetamka kwamba kila raia wa Tanzania ana haki ya kumiliki mali. Ni ukatili wa kingono. Ametolea mfano hapo kubaka au kulawiti. Huo ndio mfano wa ukatili wa kingono. Lakini tuna sheria za Tanzania na ukatili wa kijinsia. Kwa kawaida Tanzania hatuna sheria ya moja kwa moja ya kupinga ukatili wa kijinsia, isipokuwa tunatumia sheria zilizopo. Tusipoyakemea haya sasa hivi, baada ya miaka 10 tunaweza tukajikuta tuna kizazi cha mabwabwa, si ndio hivyo? Sasa hiyo itakuwa imekaaje hiyo?
Sisi tungekuwa tumelelewa hivyo, tungekuwa na uwezo wa kusimama hapa na kuwapa nyie elimu, ingekuwa ni ngumu, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia kulawiti, lakini kuna kosa lingine, kubaka. Wengi hapa mnajua kubaka kwamba ni kufanya tendo la ndoa na mwanamke au msichana bila idhini yake. Hiyo ndio mmemaliza. Lakini neno kubaka lina mawanda yake. Sasa mnisikize kwa makini hapo. Neno kubaka lina condition zaidi ya 4 5. Mfano, condition ya kwanza, kufanya tendo la ndoa na mwanamke au msichana bila idhini yake, tafsiri yake wewe utakuwa umembaka. Kufanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye ni mke wako, ila kwa kipindi hicho ndoa yenu imetenganishwa, huyu akikushtaki tafsiri yake umembaka. Kufanya tendo la ndoa na mwanamke kipindi hicho unajifanya wewe ni mme wake na yeye akaamini ni hivyo, huyu baadaye anagundua kumbe sio mme wake, akikushtaki huyu umembaka. Kufanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye anatoa idhini yake mfanye hivyo, kipindi hicho amelewa, baadaye akagundua kwamba kumbe alikuwa sio yeye aliyomtakamia, akikushtaki huyu umembaka. Wanafunzi hawi yanaingia sijui. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana afande, nashukuru sana.
Mbele yenu naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi, naitwa Ali Wendo, ni mkuu wa ushirikishwaji wa jamii mkoa wa Kinondoni. Kwa hiyo hapa naongea na jamii ambayo imenileta hapa. Lakini kabla kuongea, kuna neno moja nataka niwaambie. Kuna mwenzenu mmoja amepata changamoto, anaitwa Amadi Mgaya Amiri. Tukapata taarifa kwamba Amadi, kuna mwenzetu kwamba amepotea, ana siku ya tatu alionekana. Kwa hiyo sisi tukaambiwa. Baada ya kuambiwa, baada ya kuanza mafunzo, sisi tukaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Usiku kama saa 2, mkuu hapa akanipigia akaniambia kwamba yule mwanafunzi kasadikiwa yuko hapo kwenu Oyster Bay. Baada ya kuambiwa hapo, nikamtafuta mkuu wa kituo, nikampa hilo jina, akaniambia kwamba afande, ngoja nilifuatilie. Baada ya kulifuatilia nikaambiwa kwamba ongea na mkuu wa upelelezi mwenyewe. Nikamtafuta usiku huo huo nikampata, akaniambia kuna mtu mmoja tumeenda pale chuoni, kuna mwanafunzi amepotea, lakini asadikiwa yuko kwetu hapa. Hebu niambie ikoje hii? Kwa bahati nzuri, baada ya kufanya mawasiliano alitolewa jana usiku, lakini yote kutokana na jana tulikuja. Hayo ndio mahusiano hayo, ndio jamani. Jingine wenzangu wameongea, Dr. Tosha, nyinyi wasomi, lazima ukiwa msomi jiheshimu sana, jiheshimu sana. Kwa level ya chuo, mtu akikwambia mimi ni mwanachuo, basi uonekane ni mwanachuo. Naombeni tushirikiane na jamii katika kuondoa masuala ya kiuhalifu. 0677 0677 00 20 72 0677 00 20 72. Hiyo ni ya mkuu wa kituo cha polisi Urafiki pale. Kama una shida mpigie. Polisi kata huyu nadhani ametoa namba yake. Si umetoa bado? Baadaye atatoa. Mpigie. Ya kwangu mwenyewe pia itakusaidia. Sawa? Itakusaidia sana. 0715 0715 01 01 tena 95. Asanteni sana.
Hii ni taasisi ambayo umekuja hapa kwa ajili ya kupata maarifa. Yaliyozungumzwa na wenzangu nisirudie, lakini ni waase mkae katika hali ya utulivu, msiingie kwenye vitendo vya kijinai ambavyo vinaweza kupelekea ukajikuta umetuhumiwa ama umeingia kwenye uhalifu, utakuwa umeharibu future yako. Ni vizuri kukaa katika maadili, usije ukajikuta umeingia kwenye vitendo vya jinai, vya kijinai, ukakosa nafasi.
Sio hivyo tu, ukiwa mdokozi, kwa mfano umechukua simu ya mwenzako, umechukua laptop au umefanya chochote, itakuwa ni tabia. Kwa kuwa mko kwenye mazingira ya chuo, unaweza ukajikuta unashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za chuo, lakini kwa sababu umeshajiambukiza hiyo tabia, utaifanya huko nje kwenye jamii, watakuchoma moto.